Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza zaidi, na leo nataka tuingie kwenye darasa letu ambalo tunaenda kuangalia kwamba katika maombi ya kuvunja kila nguvu za giza ulizonazo, tumia mbinu hizi tatu. Umeshambuliwa na nguvu za giza, au kuna mapepo yanakusumbua, kuna majini yanakusumbua, kuna vifaru vinakusumbua, kuna roho yoyote chafu inaharibu maisha yako. Usikubali kuwa mhanga wa mapepo, usikubali kuwa mhanga wa roho chafu. Tumia mbinu hizi na utashinda kirahisi. Kusoma Waefeso 6:10 mpaka 18, anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Ina maana maadui zetu ni falme, mamlaka, jeshi la pepo wabaya, wakuu wa giza ambao ni waganga na wachawi. Lakini ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, maandiko yanasema kwamba tukiweza kuteka nyara, kuangusha ngome, kupatiliza maasi yote na tukawatii, ina maana hapo ndipo tutakapoweza kuja kuokolewa. Sasa tumia silaha hizi kuu tatu. Tumia kwanza jina la Yesu Kristo aliye hai milele, na jina hilo ni jina lenye nguvu, almighty name of Jesus, lakini holy name, yani ni jina takatifu na lenye nguvu, kwa sababu maandiko yanasemaje? Kwamba amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa nini jina la Yesu, rafiki yangu? Why the name of Jesus? Why? Kwa nini? Why? Hilo ni swala ambalo lazima ujiulize. Jina la Yesu ni jina ambalo lina nguvu. Jina la Yesu ni jina ambalo lina mamlaka. Ni jina ambalo lina uwezo kuliko chochote. Kwa hiyo tunapoliitia jina la Yesu, ina maana tunatamka mamlaka. Tunapoliita jina la Yesu, ina maana tunawasha moto. Tunapoliitia jina la Yesu, ina maana tunatengeneza mazingira rafiki. Tunapoliitia jina la Yesu, ina maana tunafungulia malango ya ushindi. Jina hilo limekirimiwa jina kupita majina yote. Lina mamlaka juu ya vitu vyote vya mbinguni, duniani na chini ya dunia. Lakini ndo jina pekee ambalo alikuwa anawalinda wanafunzi wake akiwa hapa duniani. Na alipotaka kuondoka, akawaambia kwamba niliwalinda kwa jina hili, basi Baba walinde kwa jina hili. Lakini cha pili ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya ukombozi. Soma kitabu cha Ufunuo 12:11 mpaka 12. Wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Lakini tatu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu ni Mungu halisi na mwenye nguvu aliyekubali kuja kuishi na mwanadamu hapa duniani. Yesu anakaa kwenye kiti cha enzi. Baba anakaa kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu na Baba yetu wapo kwenye kiti cha enzi wakisubiri siku ya mwisho kuja kutawala, kuchukua kwanza unyakuo Yesu Kristo, lakini kuja kutawala miaka 1000 Yesu Kristo mwenyewe, lakini siku ya mwisho baada ya miaka 1000, ina maana Baba aje atawale na Yesu Kristo kwenye Yerusalemu mpya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, ninachotaka ujue, kuna nguvu katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ni kwa nini au ni nini ufanye kitakachoweza kusaidia? Cha kwanza, jitahidi kuvunja kila nguvu za vitu hivi vikuu vinne. Huwa tunaziita ni elements. Uchawi unaotumwa kwako unaweza utumwe kwa njia ya hewa, kwa njia ya maji, kwenye dunia. Ina maana kitu chochote kinaweza kuchukuliwa, labda mnyama, wadudu, Lakini pia kwenye moto. Sasa unavunja nguvu zote za hivyo vitu, manuio na matamko juu ya hivyo vitu, maimbilizi, ishara na alama, kwa jina la nani? La Yesu Kristo, kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo, na kwa nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Cha pili, vunja kila matamko na manuizi. Kuna watu leo umelala, lakini wananuia kwamba upate ajali, wananuia kwamba ufeli, wananuia kwamba kazi yako iharibike, wananuia kwamba biashara yako ife. Sasa usipojinenea mazuri na kujitabiria mema, mabaya yatakukuta bila kujua. Lakini kitu cha tatu, vunja kila ishara na alama za giza. Kuna alama zinachorwa. Ndio maana mikono ya watu wachawi wakiamsha mikono fulani, wanaamsha, wanamaanisha alama fulani. Lakini vunja tena alama. Kuna wengine wanaweza kuchora vitu kwa lugha fulani fulani za kishetani, wafanye kitu, au mwingine afanye ishara ya maji, ishara ya damu, ishara ya kuchinja kichwa cha kuku, ishara ya ibovu. Ina maana ya ibovu akija akarirusha kwako pale kwenye biashara, kwamba kama yai hili linavyooza au linavyonuka, basi na biashara yako iwe hivyo. Sasa hayo ni matamko ya kishetani. Kwa hiyo tunaya kanseri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia batilisha kila mipango yote ya giza. Kuna mipango inafanyika, kuna vikao vya kichawi, na Wakristo wengi ambao hawajakaa kiroho, wao ndo wanafanywa vigoda. Kwa hiyo lazima uwe tayari kubatilisha kila vikao, kila ajenda za kichawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu hatulitumii kama manuizi, tunalitumia kwa sababu tuna ufahamu. Jina la Yesu linamsaidia mtu mwenye ufahamu wa hilo jina. Ndio maana wengi unaweza utoke hapo useme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, shindwa, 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 na unashangaa hakuna kinachobadilika. Kwa hiyo unapolijua jina, unapoliamini jina, ukalifahamu, ukamfahamu mmiliki wa hilo jina, ni nani, ana nguvu gani, ana mamlaka gani, na kwa nini hilo jina likatumika, huo ufahamu utakusaidia. Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Si kwa sababu vitu vya kimungu havipo, si kwa sababu vitu vya kiroho havipo, si kwa sababu silaha za kimungu hazipo, si kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo, Baba hayupo, Yesu Kristo hayupo, maserafi na makeruba hawapo, malaika hawapo, ufalme na mamlaka hazipo, majeshi hayapo. Yapo, lakini yanatumika, yanaweza kumsaidia mtu mwenye ufahamu wa mambo ya kiroho, lakini pia mtu mwenye utii kwa Mungu. Lakini pia vunja mahali pa juu na mahali pa chini. Kuna mahali pa juu ambapo waganga, wachawi, washirikina wa wilaya, mkoa, taifa na kimataifa wanatolea sadaka zao. Ndio maana ukifuatilia enzi zile za wana wa Israeli, walikuwa mabahari, kuna sehemu ya juu ya kwenda kutolea sadaka. Lakini na kwa Mungu palikuwepo mahali pa juu ambapo tunamwona Suleiman alienda kutoa sadaka. Kwa hiyo kuna mahali pa juu pa Mungu na mahali pa juu pa shetani. Kwa hiyo ni kuvunja mamlaka ya mahali pa juu. Mahali pa juu zinakaa falme na mamlaka za giza, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza, waganga na wachawi, mizimu ya kwenye ukoo na familia. Lakini pia mahali pa chini hapa duniani kuna nyoka yule aliyemdanganya Adam na Hawa. Lakini baharini na kwenye maziwa kuna mareviathan ambayo lengo lao ni kumeza mafanikio. Ndo huko kuna chanzo cha majini mahaba yanakotokea na kuwaumiza watu wengi sana na kula mafanikio yao. Kwa hiyo baada ya hapo, hakikisha unavunja mamlaka za pande kuu nne za dunia: mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Lakini pia vunja mahali pa anga na pa ardhi. Kwa hiyo ukifanya hivyo ukawa jasiri bila kuogopa, ndugu, utashinda. Mungu anawaacha waoga. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anakuambia waoga na wasioamini, wazinzi, waabudu sanamu, hao wote ni kwenye ziwa. Yaani ukiwa mwoga na asiyeamini, Mungu hapendezwi na wewe. Soma Isaya 44:24 mpaka 26 na Hesabu 23:23, alafu na Kutoka 23:23 na Mathayo 15:13. Izitumie hizo mistari, alafu vunja vunja hayo madhabahu na mamlaka za giza, alafu utatoa ushuhuda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.